Kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Samia Suluhu Hassan amefanya mikutano ya kampeni katika majimbo ya uchaguzi mkoani Kigoma na amewaomba wananchi wa mkoa huo wakipe ushindi chama hicho ili kiweze kuimarisha maradufu utoaji wa huduma za kijamii ikiwemo huduma ya maji, ujenzi wa barabara bora, elimu na afya. Samia Suluhu Hassan amefanya mikutano ya kampeni katika majimbo ya uchaguzi ya Manyovu, Kasulu mjini na vijijini, Muhambwe, Buyungu na Kigoma vijijini, na kusisitiza kuwa serikali watakayounda pia itahakikisha kuwa ulinzi na usalama unaimarishwa maradufu kwa wananchi ili wananchi waweze kufanya shughuli zao kwa amani na utulivu. Taarifa zaidi na Emmanuel Amas kutoka Kigoma.
Mgombea mwenza wa CCM Samia Suluhu ameanza kurindima kwenye mikutano ya kampeni mkoani Kigoma na helikopta ili kufikia idadi kubwa wapiga kura, na wananchi wanampokea kwa shangwe na nderemo. Akiinadi ilani ya CCM ya mwaka 2015 hadi 2020 kwenye mikutano ya kampeni katika majimbo sita ya uchaguzi mkoani Kigoma, mgombea mwenza wa CCM Samia Suluhu Hassan amesema yeye kama mama atalipa kipaumbele swala la afya kwa wananchi, hasa wanawake na watoto, kama hatua ya kupunguza tatizo la vifo vya wanawake wajawazito na watoto nchini kama ilani inavyoainisha.
Mimi nitasimamia wodi mbili, wodi ya wazazi na wodi ya watoto. Kwa nini nasimamia hivyo? Kwa sababu Tanzania sisi tuna idadi kubwa ya wakina mama wanaokufa wakati wa kujifungua, na vifo vinatokana kwa sababu hatuna vifaa tiba. Saa nyingine madawa yale yanayotakiwa hayapo, lakini saa nyingine ni utaalamu wa wataalamu wetu. Kwa hiyo nitasimamia chumba cha kujifungulia, wodi ya wazazi iwe na wataalamu wenye weledi, iwe na vifaa tiba vyote, kuwe na madawa ya kutosha kunusuru maisha ya wakina mama. CCM oye!
Mgombea mwenza wa CCM Samia Suluhu Hassan amesema ilani ya CCM pia imebainisha vyema mikakati ya kuimarisha ulinzi na usalama nchini ili wananchi waweze kufanya shughuli zao za kujitafutia kipato kwa amani na utulivu.
Ilani ya uchaguzi tumesema tutaimarisha ulinzi katika mipaka yetu yote Tanzania. Hatusemi kwamba hawa ni wahamiaji haramu, tunawahifadhi na tunawalinda. Ndugu zangu, mtindo huo tuuache mara moja. Wale wanakuja hamjui wanakuja kwa nia gani, hamjui baada ya miaka miwili mitatu watakuwa kuwa nani. Akitokea mhamiaji haramu amehifadhiwa, mumbainishe kwa vyombo vya ulinzi na usalama. CCM oye!
Mwigulu Nchemba, mwanasiasa machachari wa CCM, akatoa wito maalum kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma.
Tunzeni vitambulisho vyenu vya kupigia kura. La pili, nawaomba wote mliojiandikisha mjitokeze kupiga kura, na mfano wa karatasi yetu itakayotumika ya kupigia kura ni hii hapa, na wagombea wetu wa CCM wako mstari wa tatu. Mwanzoni kabisa pale pana mgombea urais, pembeni pana mgombea mwenza, na pembeni zaidi pana nembo yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mbele yake unaweka vema kama ilivyoonyeshwa.
Kutoka Kigoma, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.